Karibisha watazamaji wote na watendakazi mlioko kwenye jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Na mtu mmoja aseme amina kubwa, aseme amina kubwa. Kichwa cha somo: Bwana Yesu atakufundisha kuvunja sheria. Bwana Yesu atakufundisha kuvunja sheria bila kuingia hatiani. Sio kuvunja sheria tu, bila kuingia hatiani ili ufanikiwe. Bwana Yesu atakufundisha jinsi ya kuvunja sheria bila kuingia hatiani, lakini ufanikiwe. Haleluya. Tanielewa mbele, kichwa kidogo kina utata. Maanake nini kama atatufundisha? Maanake Yesu atasimama kama mwalimu. Rabi. Sana anaitwa Rabi. Haleluya. Kuna mtu mguu unakaza hapa, unashika mpaka huko. Kadri nitafundisha utafunguliwa. Unakaza hapa nyuma na kuja inanyonga hapa. Yesu atakufungua. Maanake ukisikia Bwana Yesu atakufundisha, maanake Bwana Yesu amegeuka mwalimu kwako. Haleluya. Haleluya. Twende tu, alafu nitasoma. Ukiona zipo sheria, ujue yupo alizozitunga. Unanielewa? Tuanze na kusoma Isaya 48. Kitabu cha Isaya 48.
Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17 na wa 18.
Amen.
Bwana mkombozi wako,
Bwana Yesu Kristo aliyekukomboa,
Mtakatifu wa Israeli,
ambaye yeye ni mtakatifu tena wa Israeli.
asema hivi:
Sikiliza maneno yake.
Mimi ni Bwana Mungu wako,
Mimi ni Bwana Yesu Kristo Mungu wako.
nitakufundisha ili upate faida,
Kitu cha kwanza atakufundisha ili upate faida.
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Mbili, atakuongoza katika njia ikupasayo. Ambia jirani yako faida.
Laiti ungasikiliza amri zangu,
Laiti leo ungesikiliza maagizo ya Bwana Yesu,
ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji,
ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa maji
na haki yako kama mawimbi ya bahari.
na haki yako kama mawimbi ya bahari.
Amen.
Amen. Naomba tuyasikie kwenye Kiingereza.
I'm reading the Bible of Isaiah
Anasoma kitabu cha Isaya
in the name of Almighty Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
This chapter 48,
Isaya 48
verse 17 and 18.
17 na 18.
The word of God says,
Neno la Bwana linasema,
the whole God of Israel,
Mtakatifu wa Israeli, yani Baba Bwana Yesu mtakatifu wa Israeli,
the Lord who saved you,
ambaye Bwana ambaye amekuokoa wewe, anasema,
says, I am the Lord your God,
mimi ni Bwana Yesu Kristo Mungu wako,
the one who wants to teach you
ninataka nikufundishe
for your own good
kwa ajili yako ya faida yako mwenyewe.
and direct you
Nataka nikuongoze, direct you,
in the way you should go.
katika njia ikupasayo,
If you only had listened to my concern and on my command,
kama ukizisikiliza amri zangu.
the blessing will be have followed for you,
Sasa sikiliza hapo, anasema blessing. Biblia ya Kiswahili ilisema nini? Ilisema amani. So umeona hapa amesema baraka. Maana anasema baraka zitakufuata kama nini? Like
like the stream that never goes dry.
kama mto usiokauka. Kwa hiyo umeona maanake Yesu atakufundisha, alafu ukishika amri zake baraka zitakufuata kama mto. Itakachokufuata kama mto akikufundisha ni baraka usiokauka. Lakini ushindi, umesikia victory, itakuja kwako kama mawimbi, maanake itaamriwa. Maanake ushindi akikufundisha utakuwa ushindi wa kuamriwa. Kuna watu hawajaelewa. Bwana Yesu atusaidie. Haya, amesema mtakatifu wa Israeli atakufundisha. Maanake Yesu atakuwa. Maanake akikufundisha, nisikilize. Hapa najifunza kichwa cha somo, nasema Bwana Yesu atakufundisha kuvunja sheria bila kuingia hatiani ili ufanikiwe. Si ndio? Maanake ukiona kuna sheria zipo na kanuni. Umenielewa? Nataka Nifundishe kidogo watu, nikienda mbele tuelewane. Kama kuna kanuni, kuna utaratibu wa kuziendea hizo sheria. Tunaingia kwenye Biblia. Umenielewa? Kuna utaratibu. Maana tuna sheria za hapa, tuna taratibu za jinsi ya kuomba. Si ni ukweli? Bwana Yesu atusaidie. Kama kuna utaratibu, hizo sheria ujue kuna watu waliziweka. Zingine zimewekwa na dini, zingine zimewekwa na wanadamu. Sijui tunaelewana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na kama ni hivyo, ujue kuna sheria za asili. Law of nature. Sikiliza. Kwa nini Kiafrika mtu wa kwanza kuolewa ni yule mkubwa ndio afate mdogo? Hamjawahi kusikia kitu? Si mnaifahamu? Si ipo ipo. Kuna mahali nataka nipite, Yesu avunje hizo sheria ambazo mpaka za asili, ili Yesu atoe watu mahali kwenda mahali katika jina la Yesu. Twende tu. Na kama ni hivyo, kuna tamaduni za watu haziguswi. Zinalindwa na sheria. Na kama kuna tamaduni, ukivunja sheria umekwenda kinyume na matarajio ya hao watu. Sikiliza. Na kama ukienda kinyume nao umetengeneza uadui kati yao, watunga sheria, wanufaika na sheria, na hata wale ambao watunga sheria, wanufaika na sheria, na wale walinda sheria. Si kuna walinda sheria? Sheria za nchi zina watu zinalinda hivi. Na za kanisa hivyo hivyo. Sasa sikiliza, kama kuna roho yoyote, kuna sheria ambayo imebana kwenye kwenu kwa ajili ya asili ya mila au kabila au nini, sikiliza, ukiigusa unapambana na mizimu iliyotunga, unapambana na wazee wa lango la mji. Nafundisha somo kidogo gumu, si ni ukweli? Lakini tutaelewana. Bwana Yesu atusaidie. Kama ndio hivyo, ukivunja sheria yoyote ili ufanikiwe, maana yake nini? Umepindua meza na viti, umekanyaga watu chini waliotunga, wao umekaa juu. Usifikiri na wao watanyamaza. Kwa hiyo kama Yesu kuna kitu anakufundisha jinsi ya kuvunja sheria, na nitakuonyesha. Na nitafanya nini? Uwe na uhakika kuna watu utawaharibu. Uwe na uhakika watatengeneza uadui. Lakini uwe na uhakika ukiwa na Yesu utakuwa salama kuliko vipindi vyote. Bwana Yesu atusaidie. Nimalize kusema hivi. Kama ni hivyo, kuvunja sheria. Kama Waisraeli walikuwa watumwa Misri, wakavunja sheria ya nchi hiyo wakatoka, manake walibadili majira na nyakati. Walibadili status yao, kuitwa watumwa hawakuitwa tena watumwa, wakaitwa watu huru. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na Bwana Yesu kuwatoa kule tena akasema wanaenda kunitolea sadaka jangwani. Usifikiri waliotunga sheria ya Waisraeli kuwa watumwa walifurahi. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie mtumishi, mbona unatuvuruga hatukuelewi? Soma Yohana mlango wa 5. Soma tu Yohana mlango wa 5.
Wa kwanza hadi wa 10.
Yes.
Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi,
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Yohana mlango wa 5 mstari wa 2.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika
Na Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika
iitwayo kwa Kiebrania Bethesda,
iitwayo kwa Kiebrania Bethesda,
nayo ina matayo matano.
ina matao matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Wagonjwa huwa wanakuja pale wanalala.
vipofu, viwete nao waliopooza,
Wote waliotajwa hapo na wengine wanalala pale.
wakingoja maji yachemke.
Wanachosubiri ni maji yachemke.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Kwa sababu yakichemka, kuna wakati malaika anashuka,
akaingia katika ile birika
anaingia kwenye hiyo birika, akayatibua maji.
akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza,
Mtu wa kwanza, sheria ya pale na utaratibu ni mtu wa kwanza.
baada ya maji kutibuliwa,
Baada ya maji kutibuliwa,
akapona ugonjwa wote uliokuwa umempona.
huyo mtu anapona ugonjwa wote aliokuwa nao. Mpaka 10.
Akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Anapona ugonjwa wote.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi
Katika wale watu walikuwepo na mtu mmoja mgonjwa
muda wa miaka 38.
miaka 38 yuko hapo.
Yesu alipomwona huyo amelala,
Yesu alipofika pale akamwona amelala kwenye kigodoro,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali
akijua kabisa amekuwa kwenye hali hii
hiyo sio nyingi, alimwambia,
kwa miaka yote hiyo. Yesu akamwambia,
wataka kuwa mzima?
Kamuuliza, unataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akamjibu,
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana Yesu, kwa utaratibu hapa na sheria hapa, sina mtu
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi,
wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Hiyo inapofika zamu yangu mimi,
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
watu wanapitisha mgonjwa wao, wanampitisha huko ndani.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, kuanzia sasa nabadilisha utaratibu, navunja na sheria, hautaingia kwenye kisima hiki. Wewe utasimama, utabeba na godoro, utaondoka. Utaratibu umebadilika. Mwambie sheria imeshavunjwa na Yesu. Soma mstari wa 18 au hujamaliza 10? Maliza.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Kile Yesu alichosema kikatokea.
Naye ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Oh, Yesu amevunja sheria ya Sabato. Sema uwe. Yesu amevunja sheria ya Sabato, lakini akamponya mtu. Akakataa utaratibu wa kisima, lakini akamponya mtu. Kuna mtu hajaelewa. Kuna mtu hajaelewa. Soma, soma nimalize. Kuna watu.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa,
Sikiliza. Wayahudi wakalianzisha na aliyeponywa. Lakini hata walianzisha ameshapona. Yesu amevunja utaratibu. Hata walianzisha. Kuna watu waelewa hapa. Wakaanza na yule.
leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Anzia, unasikia hizo ng'ombe? Unasikia hizo ng'ombe? Angalia, angalia jirani yako, umesikia hiyo ng'ombe ilivyosema? Hizo ng'ombe zimekaa na mtu, eti wanafurahia anaendelea kuteseka, wanajua hajafuata utaratibu, alafu wanamuona leo ni Sabato, kwa nini unajitwika godoro? Yesu atavunja utaratibu wa dini. Yesu atavunja utaratibu wa wakuu wa dini. Haogopi mtu yote. Yes. Wakamwambia hizo ng'ombe sasa, leo ni Sabato, sio halali.
Leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Kwa hiyo ni halali huyo mtu kuendelea kuteseka. Uliza jirani, una akili kwenye hili? Inawezekana jirani anafanana na hao watu. Kuna mtu mmoja ananielewa. Maliza mstari wa 18 tusikie waliamua nini. Nafundisha jinsi Yesu anaweza kuvunja utaratibu na ukafanikiwa na uingie hatiani. Hautaingia hatiani. Yesu atafanya jambo.
Kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kutaka nini?
kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Wakataka kumuua. Wanataka wamuue Yesu. Sio amevunja sheria ya Sabato tu.
bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake,
Haya pamoja na amesema yeye ni Mungu.
akijifanya sawa na Mungu.
Unaona akasema akajifanya sawa na Mungu. Sasa hiyo anatafuna meno. Amina. Ishia hapo.
Amen.
Kuna mtu anaanza kunielewa jinsi Yesu anaweza kuvunja utaratibu lakini ukapona. Kuna mtu ananielewa. Yaani sheria ilikuwa inasema ili upone kuna kanisa lilikuwa na kisima. Kwa hiyo watu mnaenda pale mnapanga foleni. Kwa hiyo foleni yako ikifika unasubiri, haulali usingizi, unakodoa macho kama fundi saa, unaangalia mbinguni kila saa. Hata mtu akirusha rubega unafikiri ni maji yanatibuliwa, unarukia huko, wanakuja oh. Kwa hiyo pale kulikuwa na wasanii. Wasanii wengine wanajua malaika akishuka watu wanaona. Kwa hiyo wanajua kabisa unamsubiri malaika, unaangalia hivi mpaka umepata chombo kwa ajili ya kumsubiri malaika. Maana utaratibu ni lazima malaika atibue ndio ingie. Yesu akaja akasema mimi siangalii, hatutafuata tena utaratibu. Ninaweza kutamka neno, nikavunja sheria ya Wayahudi, nikavunja sheria ya Sabato ili nipate watoto wangu. Sijui kama kuna mtu ameelewa. Ambia jirani yako usije ukawa kama Wayahudi. Hivi umenielewa? Na ulisikia nimesema unasikia hizo ng'ombe. Kwa hiyo angalia usije ukawa hiyo kitu. Umenielewa? Utaratibu na kanuni. Watu wanakaa pale. Watu wanaangalia hivi mpaka watu wamepinda shingo. Watu wakisubiria malaika. Na makuu ya dini yako pale, usije ukaponya mtu Sabato. Kwa Sabato hata malaika alikuwa haruhusiwi. Malaika aje. Maana ni utaratibu wa dini. Dini ngapi zimezuia? Watu wangapi wana magonjwa mengi? Na huyu baba ametaja. Bwana anatujua? Hatujui. Watu wangapi dini zimewazuia kuja hapa? Hata wewe unawajua. Na inawezekana hata wewe unaogopa ogopa. Hebu pima pressure ya mwenzako kwa mbali, ipime hivi. Kwa mbali usi. Kuna watu hapa mmefungwa, hata wachungaji wenu hawataki mfunguliwe. Yesu asipoingilia kwa staili hatutatoka. Kuna watu wametolewa Wafunga. Yesu asipoingilia kwa staili hatutatoka. Yesu atavunja sheria za dini. Yesu atavunja za wachawi. Yesu atavunja za asili. Haleluya, haleluya. Akavunja. Wayahudi hawakuweza kuingia hatiani. Wakasaga meno wasema, cha kwanza amevunja sheria ya Sabato, mwambie sawa. Mbili, amejifanya yeye ni Mungu, mwambie sawa ni Mungu. Haleluya. Wakaanza. Na yule aliyepona anamwambia sio halali leo kujitwika godoro, ni halali tukurudishie ugonjwa wako ukae hapa. Hii inakuja kweli? Nisaidie kuangalia kichwa cha mwenzako kama ni cha kwake mwenyewe au na yenyewe kimeingizwa kitu. Haleluya, haleluya. Yesu akuangalia utaratibu ni malaika. Yesu atamsubiri malaika kwa ajili yako. Yesu atasubiri dini kwa ajili yako. Kuna mtu nasema na yeye. Kuna watu nasema nao. Tukifuata asili za kwenu, mtu akipata nyumba kwenu anakufa. Lakini Yesu anaingilia anasema akisha nipokea hakuna kufa hapa, wote watapata. Haleluya, haleluya. Angalia jirani yako kwa kumuiba. Mwenye mbegu wewe ni una wholesale ya mbegu, unaajiri watu haupo. Yaani wewe umejiajiri mwenyewe na mara nyingine hata mshahara ufiki milioni 2. Yaani kuna watu kwao leo tukienda, mtu wa kwenu tukahitaji ameanguka unasema kase huyo apelekwe India. Tangulizeni milioni 2, hata mjichanga ampate. Halafu mnaridhika tu hapa sheria za asili. Leo Yesu atakuja kuja atakuja. Atakuja. Tufike mahali tujitambue. Tuache kukaa. Kuna watu wameridhika na laki laki. Kwa vile unalipwa 700,000 unafikiri unalipwa hela. Haulipwi hela yoyote. Tunataka na akili yako ichangamke. Ulipe watu wengine 700,000 alafu wao waletee faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine Yesu asipovunja hizo sheria. Kuna ukoo mwingine ukiolewa una laana za mawe. Ulipokuja kwenu mlikuwa mnastawi. Mama ulipoingia huko, dagaa zenyewe za shida. Mwanaume anaweza kukaa kwenye TV asubuhi mpaka jioni. Yana anakaa anaangalia TV alivyo ovyo, anakaa mpaka anaweka miguu kwenye nani? Hataki kwenda kutafuta, maana wana laana za mawe. Leo Yesu ataingilia kati, hata kama uko kwa Yesu atakuja. Kuna mtu hajaelewa. Kuna mtu hajaelewa. Kuna watu hivi. Yaani ndio maana sikiliza, wakikuona unang'aa wanakushangaa. Yaani kung'aa tu wanakushangaa, maana maisha mengine wanajua kabisa ni sifuri. Leo Yesu atabadili utaratibu, atavunja sheria. Yesu atainua watu. Hivi angalia kwenye ukoo wa kwenu. Tukisema mtu wa kutoa, tunasema oya tunataka milioni 10 kwa haraka. Watu wote mnaona mmenyong'onyea, maana havipo, labda auzwe mtu. Hizo ni sheria za asili. Ndio maana hata watoto wengine piga ua hawavuki form 4. Sheria za asili tumeshaweka, haya yote yataishia form 4. Hivi unanielewa? Kwa nini sisi tusipate waajiri hapa? Kwa nini tusipate watu wa mashule hapa? Kwa nini tusipate watu wa viwanda hapa? Kwa nini tusipate watu wa tours hapa? Kwa nini tusipate watu watakaoajiri watu? Tunakaa hapa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Watu tumeishia kwenye level ya laki laki tu. Ukilipwa sana unajiona umelipwa 800,000. Najua mimi ninalipwa 800,000. 800,000 wewe una akili kweli? Unatakiwa wewe ndio ulipe watu 800,000. Acha bwana kuniambia waendi mbinguni. Bwana wenye hela wataenda mbinguni, acha kujifanya umaskini sifa ya kwenda mbinguni. Sio. Bwana Yesu atusaidie. Umeridhika. Yaani watu kuna sheria zimewakandamiza hata wao wameridhika. Sisi unajua tunaomoka huo ugonjwa tu. Yesu atavunja utaratibu hata kama walikufa na kansa sio wewe. Hata kama walikufa maskini sio wewe. Yesu atabadilisha utaratibu. Kuna sheria mpaka za laana ya mawe imekandamiza. Watu wakifika umri fulani kwenu lazima waanze kuumwa mifupa. Sheria ya kwao. Na kwa utaratibu wa kidaktari, sheria ya kidaktari, tukiangalia miaka yako ni sawa. Nenda kaangalie. Kuna sheria wengine wamewekewa, hata nyumba hawaruhusiwi kuishi kwenye nyumba zao, maana wale wanasema nakaa mlangoni, alafu sisi tumeridhika. Kuna sheria umejiwekea hata wewe kwa umri huu, kwa kweli kwa sasa siwezi kupata mtoto. Acha ujinga basi na wewe. Ujinga ufugwi, ng'ombe wanafugwa na kuku. Acha haraka, acha. Kwa umri huu mimi siwezi kuolewa. Acha ujinga, acha ujinga. Ambia jirani acha ujinga. Hizo ni sheria za wanadamu za asili. Yesu atazivunja vunja. Yesu atazivunja vunja. Kwa vile eti kwenu hamjawahi kuwa na gari. Nasema hata babu alikuwa na punda tu. Nini? Mshungu. Kwa hiyo unaona kaa hivyo hivyo. Yaani babu yako kuwa na punda.
Na umeridhika level ya punda. Muangalie jirani kama yuko kwa level ya punda. Yaani ameridhika wawe na punda tu. Alishungu utitoshie. Nani amekwambia punda anawatosha? Yaani umeridhika. Yaani umeridhika. Unajua kwa mambo mengine ya kijinga umeridhika. Ile juzi nipiga biti hapo. Nasema mtu anasaga sabuni mbili za unga, anaweka kwenye ile ya tosi, ameweka mahindi ya kande imejaa na dagaa wako hapo. Sasa hivi anatembea huko nje hivi. Hata kanisani aje. Mimi ni tajiri, acha upumbavu wewe. Yaani chupa kimoja na matosi tosi makande tosi nzima ndio unatutisha sisi. Hivi una akili au unasukuma jirani mwambie rudi mwenyewe. Yaani laana za kwenu kwa sababu shangaza hakuolewa. Na unataka usiolewe. Hata shangaza hakuolewa. Alirudi pale nyumbani. Ni kwamba anajipanga kuzaa mtoto wangu mmoja. Acha ujinga wewe. Sheria za asili. Mimi siongozi watu wa hivyo. Mimi naongoza watu wamenunuliwa na damu ya Yesu. Mwanaume amenunua damu yake. Na sio watu. Sio.
Aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 6 na 11, maneno Yesu yanasema, ikawa siku ya Sabato nyingine,
Njembe inaenda kuvunja tena siku ya Sabato. Leo Sabato hii watu watafunguliwa, hata kama sheria ya dini imekataa, Yesu atafungua watu. Ikawa siku nyingine ya Sabato. Endelea baba.
aliingia katika sinagogi akafundisha.
Akaingia kwenye hekalu akafundisha.
Na mlikuwamo mtu
Unaona alifanya nini wapendwa? Alifundisha. Yesu anakufundisha namna ambavyo utavunja sheria zao na utaingia hatiani na utafanikiwa. Si useme amina. Si useme amina.
ambaye mkono wake wa kuume umepooza.
Katika hiyo hekalu alikuwepo mtu ambaye
Mkono wake wa kuume umepooza.
mkono wake wa kuume umeparalyze.
Na waandishi na Mafarisayo
Moja, nyewe waandishi mlikuwepo, haya Mafarisayo yalikuwepo na haya Masadukayo kwa yalikuwepo. Someaneni.
walikuwa wakimvizia
Kwa hiyo kazi yao walikuwa wanamvizia Yesu. Kwa nini asivunje sheria ya dini? Kwa nini asivunje sheria ya dini? Mwambie mwenzako ataivunja na mimi nitatoboa. Hata usipogonga kifua sema naishi kwa ubabe wa Yesu. Kwa hiyo maandishi, Masadukayo, Mafarisayo yakamvizia. Endelea.
ili waone kwamba atamponya siku ya Sabato,
Kwa nini? Waone kama atavunja sheria amponye siku ya Sabato. Ole wao, atamponya basi.
kusudi wapate neno la kumshtaki.
Unaona? Wanamshtaki amevunja sheria siku ya Sabato.
Lakini yeye akayatambua mawazo yao,
Yesu anatambua mawazo ya maadui zako, hata yapangua kabla hawajaanza kuyafanyia kazi. Nasema na mtu mmoja hapa, Yesu anatambua mawazo ya maadui zako, hata yapangua kabla hawajaanza kufanya kazi. Endelea mtumishi.
akamwambia yule mwenye mkono uliopooza,
Katikati ya hiyo ibada, Yesu ameona Masadukayo yanalinda asivunje sheria. Yesu ameona Mafarisayo yanashinda. Gusa Mfarisayo mmoja wapo hapo, mwambie Mfarisayo. Wewe huku gusa mtu mwambie Msadukayo, ita Sadukayo. Wewe katikati ya wale watu akamwambia ondoka, simama.
akasimama katikati.
Yule mtu akasimama, hajamponya.
Akaondoka akasimama.
Akasimama huyo mtu. Masadukayo akabodoa macho na Mafarisayo na waandishi.
Ndipo Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia.
nawauliza ninyi,
Akaanza, na mimi nawauliza nyie.
je,
Nyie Masadukayo, Mafarisayo na waandishi, nawauliza je?
ni halali siku ya Sabato kutenda mema
Akavunja sheria. Ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya?
au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?
Niponye hii roho niue.
Akawakazia macho wote pande zote,
Na mimi nawakazia macho na nyie nikazieni macho pande zote, maana ilikuwa mara tatu, ni kama hivi hivi. Kama uniangalie uko na shetani, niangalie.
akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako.
Akamwambia yule mtu. Akamwambia mkono unyooke katikati ya Sabato. Yesu akaamuru akavunja sheria na mkono ukanyooka. Yesu atatamka neno kwa ajili yako leo. Yesu atatamka neno kwa ajili yako leo. Yesu atatamka neno. Yesu ameshavunja sheria. Maana amewauliza hawataki kujibu. Akajua hapa nimewabana pabaya. Adui yako atashikwa pabaya na Bwana Yesu. Nasema adui yako atakabwa kona Bwana Yesu. Narudia, adui yako atakabwa kona Bwana Yesu.
Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena.
Yule mkono ukawa mzima tena.
Wakajawa na uchungu.
Hata wapate uchungu, wakapata nini?
Uchungu.
Kwa nini? Yesu amevunja sheria. Watapata uchungu, lakini Yesu atavunja sheria na watafanikiwa. Hata wawe na uchungu, wataenda kutapika chungu. Haijalishi.
Kwa nini? Wakajawa na nini?
Na uchungu.
Na uchungu. Angalia jirani yako kama ana uchungu. Alafu yeye ndiye anakuloga. Ukiona ana uchungu yeye ndiye anakuloga. Ni Msadukayo.
Wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu.
Masadukayo na Mafarisayo. Hebu shauriana na jirani yako jinsi ya kumkamata Yesu. Si unaona jinsi unavyorembua? Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Nafundisha somo dogo sana. Naitwa Yesu atakufundisha ili upate faida. Lakini atakufundisha uvunje sheria ya Masadukayo na Mafarisayo. Tukifuata kwa asili, Biblia ndio ilikuwa imeandikwa, Torati imesema mtu asiponye siku ya nini? Sabato. Yesu akaona huu ni uonevu, na walinda sheria wapo ni Masadukayo. Sawa? Na wafaidi sheria wapo ni Mafarisayo. Na watunga sheria wapo ni waandishi. Mwambie jirani kila mmoja alikuwepo. Mwambie hata kama ukuwepo babu yako alikuwepo. Au bibi yako. Kama hajasema yeye ndiye alikuwepo.
Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Esta mlango wa 4 mstari wa 10 na ule wa 11.
Yes.
Ndipo Esta akasema na Hathaki,
Yes, akasema na Hathaki.
Akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana,
Akamtuma tena kwa Mordekai. Akamwambia hivi: watumwa wote wa mfalme wanajua jambo hili sana,
hata na watu wa majimbo ya mfalme,
hata watu wa nchi zinazotuzunguka hapa, ya kwamba mtu awaye yote
ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanaume au mwanamke
wa jinsia yoyote
atakayemjia mfalme katika ua wa ndani
atakayeingia kwenye ikulu ya mfalme ofisini kwake
wala hakuitwa,
na hana memory au hana wito wa kuingia pale,
kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye
sheria ni moja tu, kwamba atakufa. Naomba watu wasikitike, sema huku. Yaani mtu akiingia, sikiliza, kwa mfalme, hata kama nyumba yako inaungua moto, ukaingia, hajakuita yeye, hajakuita yeye. Yaani wewe ndio una shida, lakini mfalme ndiye ajue shida. Yaani mfalme ajisikie kukuita, hajakuita yeye. Ukaingia mfalme, mfalme, nyumba inaungua, anasema kamata huo yenyewe. Hivi umeelewa?
Atamnyoshea fimbo ya dhahabu
Yaani ukiitwa, ukisimama pale, mfalme anachukua fimbo ya dhahabu anakunyoshea, ndio uingie, ndio pona yako usife, ili aishi.
ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme
Na mimi sijaitwa kwa mfalme,
yapata siku 30.
nina mwezi mzima. Simama hapo hapo, sikiliza. Sheria imetungwa kumuona mfalme mpaka akuite yeye, akuandikie barua. Hata kama umefika mahali na unakufa na unakuja kumwambia mfalme kitu, ukienda hajakuita na akanyosha fimbo ya chuma, maaskari wakiona, unakatwa kichwa. Uwe mwanamke, uwe mwanamke, uwe mtoto wa mfalme, uwe mke wa mfalme. Esther ni mke wa mfalme, hajaingia, sheria imepangwa. Endelea hapo mbele. Hivi mmenielewa sheria? Na yeye akasema nina siku 30 na watu wote wanajua. Hapo mbele yake 15 mwisho 16 utaishia hapo.
Tasoma kitabu cha Esta mlango wa 4 mstari wa 15 na 16.
Yes.
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai,
Esther akatuma ujumbe kwa Mordekai.
uende ukawakusanye Wayahudi wote
Na mimi ninawatuma hapa, wakusanyeni watu wote waliokoka wa hapa, wako hapa Yerusalemu, mnaenda kufunga.
waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3,
Hakuna kula, hakuna kunywa muda wa siku 3. Sema uwi na hii pia.
usiku wala mchana.
Ambie imekaa vibaya.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Na mimi na watumishi wangu tutafunga vile vile.
Kisha nitaingia kwa mfalme
Kisha ataingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
kinyume cha sheria,
Ataingia mfalme kinyume cha sheria.
nami nikiangamia na niangamie.
Kama ni kufa nife. Wacha nife. Umemaliza? 16. Mstari wa 16 umemaliza? Unaona? Sikiliza ili nikupe, utasoma hiyo 5:1. Wayahudi wote wametangaziwa kuuawa. Na mswada umeshaandikwa, umepigwa, umepelekwa bungeni, umefanyika sheria kwamba hakuna Myahudi yoyote kuishi. Na Naamani aliyesimamia amechonga mti mkubwa namna hii wa kumtundika Mordekai, wa kukutundika. Kwa nini? Wamekataa kusujudu miungu yao. Kwa hiyo sheria imepingwa na sheria imewekwa vibaya, huwezi kwenda kushtaki. Nitikisie jirani, mwambie jirani rudi.
Sikiliza maagizo ya mfungwa yalivyo. Kuna watu wametungiwa sheria, hawaruhusiwi kupata zaidi ya 500,000. Anza kujikagua. Kuna watu maisha yao wakipata pesa, shetani ametunga sheria ni kwenda kwa hospitali. Kuna watoto wa watu wametungiwa sheria, hawavuki form 4. Hata watu wa kwenu wakivuka, mtu akianza kufanikiwa anakufa. Kuna sheria zimewekwa, watu wamepambana, watu wamejengea watu nyumba ni mafundi, wao wanaishi za watu. Wazazi wamepambana, wamesomesha watoto hata kwa mkopo. Yuko hapo nyumbani anakuibia kuku, mayai, ukikaa vibaya hata ndala zako atauza. Kuna watu wanafanya biashara, nenda kaangalia wengine wakipata faida, yeye ni hasara. Hata sasa hapa hatuna mwajiri hata mmoja. Kama upo niambie, ambaye anaweza kuajiri watu 10 akawalipa kuanzia 300,000 tatu. Hatuna. Mtu yoyote akiingia kwa mfalme amwambie kwamba Wayahudi wanauawa, huyo mtu atakufa. Esther akajitoa mwanga. Esther akaingia kwenye maombi ya siku 3, akasema leo Yesu amenifundisha nitafanya mapinduzi mbinguni. Akavunja sheria za ulimwengu wa roho. Yesu akazibadilisha, akamaliza. Siku ya 3 akaingia kwa mfalme. Alipo mfalme amemwangalia akasema nilikuwa nakusubiri, ingia. Akaingia akasema Wayahudi wameandikiwa kufa, leo wakabadilishiwa, wakaambiwa Hamani ndiye atakufa, Hamani wako ndiye atakufa, Hamani wako ndiye atakufa. Kuna watu hawajanielewa.